Mwa pwani tuelekee maeneo ya bonde la Ufa ambako kaunti kadhaa katika maeneo ya bonde la Ufa zinakabiliwa na athari za kupanda kwa bei ya mafuta, huku wakazi, wadau katika sekta ya uchukuzi pamoja na wafanyabiashara wakionya kuwa kipindi kigumu cha kiuchumi kinatarajiwa. Kuanzia Kericho hadi kaunti ya Trans Nzoia, gharama ya petroli pamoja na dizeli imevuruga shughuli za kila siku, kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei.
Katika kaunti ya Kericho, wakazi wanasema kupanda kwa bei ya mafuta kumewasababishia wakati mgumu wa kiuchumi, huku athari zake zikitarajiwa katika sekta za usafiri, afya na elimu. Baadhi wameonya kuwa gharama za uchukuzi zitaongezeka kwa kiasi kikubwa.
We are going to take it head on, but hopefully the fuel price will come down soon because it has a ripple effect all over.
The farmer, they will all face consequences of price increases. Those increases are going to be painful to people who are already heavy laden in terms of other expenses.
Mji wa Narok unakabiliwa na changamoto mbili: bei ya juu ya uhaba mkubwa wa mafuta ambao umetatiza uchukuzi, foleni ndefu zikishuhudiwa na vituo ambavyo havina mafuta, huku nauli zilizopandishwa zikitia msumari moto kwenye kidonda.
Imeongezeka mara moja. Hivyo mimi ningehimiza serikali kwamba iangalie maslahi ya wananchi wao hapa Kenya, kwa sababu kweli ni kwamba tunaumia kwa njia kubwa.
Ya serikali ambaye haina maana kwa sasa kulingana na vita ya Ukraine na hiyo Russia, aweze kuangalia miradi ambayo si ya maana sana, hizo pesa azitransfer kwa mafuta, bei irudi chini, hiyo vita ikiisha aongeze mafuta.
Mkia job tunapata customers hata wajakuja, tukienda kuwauzia wanasema pesa yenye wako nayo wameongezewa kwa gari. Sasa hata tuko stranded, hatuuzi.
Katika eneo la Transmara, madereva wa magari ya umma na bodaboda wameomba serikali kuingilia kati.
Kwenda Lolgorian tumepandisha bei kidogo kwa shilingi 100 ambayo huwa tunaendanga na 300, leo ni 400. Kilgoris kwenda Kisii.
Sasa unashangaa kama bei itaongezeka ya mafuta na bei ikuwe ngumu kuongeza ya abiria, tutapata wapi pesa ya kung'ang'ana kulipa loan?
Hali ni sawia jijini Eldoret na katika kaunti ya Trans Nzoia, huku sekta ya uchukuzi ikiathirika kwa kiasi kikubwa.
Unaamka asubuhi unapata mafuta imepanda, na wakati mafuta iko imepanda, sisi tunapata ya kwamba unapata mafuta hakuna. Mafuta ikipanda asubuhi yake unapata mafuta imepandishwa bei.
Agricultural based economy, wakulima wanazalisha kwa kutumia mambo ya diesel, matinga and other machineries wanatumia kwa mashamba kuzalisha mahindi.
Wito wa pamoja unaibuka katika kaunti zote tano wakiomba hatua ya dharura kutoka serikalini. Elvis Kosgei, KTN.
Kwingineko, kupanda kwa bei